Nimekuja kama jirani, nimekuja kama rafiki, nimekuja kama Nyikwa Ramogi. Donge mano kare? When I heard that my people and my neighbors, kwa sababu nimekaa katika hii kijiji 7 years. Hii kijiji ya Kivumbini niko nayo na historia mrefu. Wakati nilikuwa kijana beberu, kijana mdogo, nimetoka university, Kivumbini ilinipokea kwa njia mzuri sana, nikapata nyumba hapo, nikakaa hapo, tukaanzisha shule hapa City Mission, tukasaidia watoto wetu, nikaenda kwingine, mpaka sasa nimeingia serikali ya jimbo ya Nakuru. Kwa hivyo mimi ni mtu wa Kivumbini. Hata kura ninapiga hapa St. Teresa. Mimi sio mgeni. Nimeishi hapa Buruburu 7 good years. Kwa hivyo ninajua hapa, niliposikia majirani zangu na watu wetu wamepata msiba, nikasema nikuje niseme pole. Sio ni sawa sawa? Kwa hivyo watu wa media, kwa sababu mimi ni ofisa pia wa serikali, nikasema nijulishe watu wetu kwamba kuna programs mingi katika serikali ya jimbo letu ya Nakuru, programs za maendeleo ambayo Mheshimiwa Gavana ameweka upande wa kusaidia vijana wetu wapate njia ya kujisaidia, wapate skills, wapate education. Wakati Mheshimiwa Gavana Susan Kihika aliingia ofisi, alidouble ile allocation ya bursary ambayo imekuwa ikipeanwa hizo miaka zingine, akaweka maradufu. Sasa hivi tunapeana pesa kushinda kiwango chenye ilikuwa inapeana hapo awali. Kwa hivyo usikae na mtoto nyumbani. Pia kuna vocational training mingi zimezinduliwa. Juzi mliona hapo in November on 18th tulifanya graduation ceremony ya watoto wa vocational training. Kama kijana amehitimu, amemaliza form 4, amemaliza class 8, hana mahali ya kwenda, register him in our vocational training centers. Ask for bursary. Bursary isaidie vijana wetu kupata skills. We have courses that are tailor-made for industry. Kijana akitoka pale, msichana akitoka pale, ako na mahali pa kufanya kazi. Tena tuko na miradi mbalimbali za empowerment kwa serikali. Kuna hii mradi ya NAVCDP, National Agricultural Value Chain Development Program. Kuna wale ambao wanakuza kuku, kuna wale ambayo wanaweka beekeeping, kuna wale wa maziwa and others. Tafadhali muungane kwa vikundi ili muweze kusaidiwa. Hizi pesa zimepeanwa kwa niaba ya kila mmoja wetu, na gavana wetu ameweka kitu tunaita open door policy. Ukienda pale haijalishi wewe ni kabila gani, ukienda pale haijalishi wewe ni mtu wa kiwango gani, anakufungulia mlango, unasema shida yako, unasaidiwa. Ya mwisho, shida ambayo tumekuwa nayo hapa ya vijana wetu, vijana wetu sio wabaya, vijana wetu sio waangalifu, vijana wetu wako na shida kwa sababu wamekosa ajira. We need socio-economic empowerment programs at the ward level all the way up to the county, up to the national level, ili tusaidie hawa vijana, sio wakora. Kwa hivyo tunasema kwamba kama serikali kuna njia mingi imezinduliwa. Let us all, kuna zile miradi mkawa vile mmeshikana hivi kama society, serikali ya Susan Kihika imeweka kitu chenye inaitwa Cooperative Revolving Fund, mkopo ya washirika. Mshikane kama ushirika ili mpewe mkopo. Kuna Nakuru Enterprise Fund ambayo has been launched last year. Self-help groups, cooperative societies, muungano kama nyinyi, muende kwa nguvu mpate pesa tufanye mambo ambayo italeta mabadiliko. Kwa hivyo mimi kwa majina ninaitwa Reuben Anyango. Ninafanya kama ward administrator. Nimekuwa kwa hii serikali zaidi ya miaka 10. Sasa hivi nimeshikilia kule Subukia, lakini mimi ni mtu wa hapa.
Kwa hivyo nimekuja kama mmoja wenu ili tushirikiane tuweze kupumzisha dada yetu Judith mahali pema na tumweke katika heshima zake za mwisho. Kwa hivyo nimeleta pole, nasema pole kwa kila mmoja wenu. Jokanyanam untie? Nyikwa Ramogi untie? Amor kaneno ka umakore gi teko kendo un gimoro achiel. Nikech seche mok un gimoro achiel, adui bro donjo to pogou. Adui bro donjo to timo maricho. Beduru gimoro achiel kendo joma ok ng'ikni. Nyikwa Ramogi, amor kodu nikech ayudo ka un joma koro konyo yot. Joma oriwore ma kod muungano kama konyo yo. Ok koro ubro wacho ni kelnwa welo. Kel jo sirikal. Kel joma nyalo timo maendeleo. Kata ka yudo NGOs moko madwaro joma oriwore kama to donge ikelonu. Kwa hivyo awinjo ka jatenda Kogalo jatenda nikech hivi karibuni ang'e ni ubro dhiale. Donge wabro dhiale? Owacho no kik awuogie koka golo gimoro matin mar mafuta taa. To chieng' arambe kik uweya oko. Abende agwelnu ji ariyo adek moko mwatiyogo achopgo ka mondo wabed e riwruok achiel. Kwa hivyo nitatoa kidogo tu cha mafuta nipatie wale ili mnunue nayo mafuta wakati watu wanaendelea kukaa mahali hapa. Ninashukuru sana, muendelee kutunza amani, tuongee na vijana wetu, tusilete kelele, lakini haki lazima itendeke. Asanteni sana. Ukitaka kuniona, Kogalo atawapatia namba, lakini mimi ni mfanyikazi wa umma. Unaweza kuwa na shida. Wengi hapa wenzetu wamekuwa na shida, wananiambia nimeenda ofisi fulani sijasaidika. I'll make a call ili usaidike. I'll link you with my fellow colleagues. Waambie pokea huyu, saidia yeye kwa sababu yeye ni mwananchi kama mwingine. Kwa hivyo you can take my number. Take my number ukiwa na shida katika hii serikali yetu ya jimbo ya Nakuru, consult me. Nitakusaidia kwa vile ambayo inawezekana. Namba yangu ni 0703 0703
Kwani simu waliweka kwa jikoni?
0703 920 491. Ninarudia 0703 920 491. Mnichukue kama moja wenu, part of Nyikwa Ramogi Society. Jambo ikitokezea ya maendeleo tukule pamoja, ikitokezea ya kama haya tunashiriki pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nyinga wacho ni luonga ni Reuben Anyango. Ajal.